Wake. Kwa nini aruhusu vita kwa mtumishi wake? Kwa nini? Kwa nini anaruhusu vita kwa mtumishi wake? Kwa sababu tunapopigana vita vya kiroho tukashinda, Mungu anatukuzwa. Mungu anafanyaje? Kwa kifupi, naweza kusema vita vya kiroho ni sawasawa na Simba na Yanga. Sasa utanielewa kirahisi sana, utanielewa kirahisi. Falme duniani ziko ngapi? Mbili. Ziko falme ngapi? Mbili. Na hizi falme mbili zina wanaojenga huo ufalme. Hizo falme wako watumishi wa ufalme wa giza wa shetani, wako watumishi wa ufalme wa mwanga wa Mungu. Sasa wanaoziheshimisha Simba na Yanga ni wachezaji wa hizo timu, ndio wanaoipa thamani Simba na Yanga. Sifu Yesu Kristo. Na hizi falme zina watu. Kwanza zina kiongozi mkuu. Ufalme wa Mungu una Mungu mwenyewe katika nafsi zake tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Huyo ndiye kocha mkuu wa timu ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa giza na wenyewe unaye mwenye hiyo timu Shetani na mawakala wote wa nguvu za giza, wakiwepo malaika waasi na watu wote ambao wanautumikia huo ufalme, wanajenga ufalme wa nani eti? Wa Shetani. Sasa hizo ni timu mbili, timu ya ufalme wa mbinguni na timu ya ufalme wa Shetani. Sasa turudi kwenye Simba na Yanga. Hivi Simba isipocheza, mashabiki wa Simba watafurahi? Yanga isipocheza, mashabiki wa Yanga watafurahi? Kwa nini? Kwa sababu hawakucheza. Kwa ili mashabiki ama wa Simba ama wa Yanga wafurahi, lazima kuwepo na mechi, lazima dabi ipigwe. Kwa hiyo mkikataa kwenda kwenye dabi, mmewanyima mashabiki wenu burudani. Mechi kati ya ufalme wa giza na Mungu ni jaribu unalopitia. Chukua kwa mfano Simba na Yanga. Simba na Yanga wameingia fainali ya klabu bingwa Afrika. Najua ni mechi kubwa eh? Inaangaliwa ulimwengu mzima. Wameingia klabu bingwa, mpira unaanza dakika ya kwanza mpaka ya 45 kipindi cha kwanza hamna goli. Dakika ya kwanza mpaka 45 kipindi cha pili hamna goli. Uwanja unageuzwa. Zinaongezwa dakika ngapi? 30. Dakika 15 hamna goli. Uwanja unafanyaje? Unageuzwa tena. Dakika ya kwanza mpaka ya 14 hakuna goli. Ile ya 15 anapiga bao dakika ya 15 kipindi cha mwisho. Huo uwanja unakaeje? Kuna mwana Simba atakaa chini? Kuna mshabiki wa Simba atakaa chini? Kelele uwanja mzima wanashangilia. Sikiliza nikwambie, kama wewe ni Mkristo, wewe ni mchezaji kwenye timu ya ufalme wa mbinguni. Wewe ni mchezaji kwenye timu ya ufalme wa nani? Wa mbinguni. Sikia nikwambie, hii timu ina kocha mkuu ndiye Yesu Kristo. Hii timu ina mashabiki wakubwa ndio watakatifu walioko mbinguni na malaika walioko mbinguni. Kama vita vikitokea, mwambie Mungu asante, maana kupitia vita hii unaenda kuniinua tena. Nitacheza. Kia unapoingia uwanjani vimekuja Simba na Yanga, dabi ya ufalme wa mbinguni wa giza na Mungu, kwa sababu umeniamini wa kwanza za 11 nacheza kwa uwanja. Ikija jaribu mama sawasawa na imani ya umepiga chenga ya kwanza. Wanakuja wanakuambia wewe wacha ujinga, utakufa na huu ugonjwa. Wewe si uniulize twende nikupeleke, na rudi nyuma shetani. Chenga ya pili unamsogelea kipa wa ufalme wa. Sikia nikwambie, una kazi yako tea ambayo ilikuwa inalisha mume, inalisha kila kitu, kazi imepotea. Unasema Bwana, ulinipa hii kazi, unajua maisha yangu kesho yatakavyokuwa. Sikia nikwambie, umemsogelea kipa wa ufalme wa shetani, linakuja jaribu lingine kubwa kuliko hilo. Unasema Bwana, wewe ni Ebeneza, sioni mbele, sioni nyuma, sioni kulia, sioni kushoto, lakini Bwana ninakuona wewe, utanivusha hata katika hili. Umepiga bao. Umepiga bao dakika za jioni, umepiga bao. Sikia nikwambie, kocha mkuu Yesu Kristo kule mbinguni hawezi kukaa kwenye kiti, lazima asimame ashangilie, maana kuna mchezaji wake amemkosha moyo. Sikia nikwambie, mashabiki wako kule mbinguni, watakatifu na malaika hawawezi kukaa, lazima wasimame washangilie, maana umewachezea vizuri, umegusa mioyo yao, umewafurahisha, wamefurahi. Mwambie ingia kwenye mechi kwa kujiamini. Sasa mechi yenyewe ndio majaribu, sasa ndio vita, ndio vita vyenyewe hivyo Mungu anaruhusu. Sasa usipocheza, unajuaje kwamba wewe una imani? Mungu ataithibitishaje imani yako? Usiogope, ni katika majaribu tunainuliwa, ni katika majaribu Wakaenda kwenye kumbi za mipira huko, wakaja wanaleta idadi sasa. Aliyeenda baa akaja na wateja 300. Aliyepita baa, kila baa aliyopita alikuta watu wake, akawashawishi, akawachukua, akaja na wateja mia ngapi? 300. Nenda kwenye kumbi za starehe akaja na wateja 100. Kwenye kumbi za mipira huko na starehe za mipira huko nini, akaja na wateja 50. Aliyeenda kanisani akaja na mteja huyu mmoja tu. Wakaanza kutoa hesabu zao mbele ya bwana wao. Bwana, mimi nimeleta wateja 300, anapiga piga nini kifua, angalia umati wote huu ni wa kwangu huu, mimi ndio nimefanikiwa kuwashawishi na kufanya kila kitu, nimewapata. Anategemea bwana wake ampongeze sana. Wa pili aliyeenda kwenye kumbi za starehe naye ana watu wake 100, anapiga piga kifua, walau na yeye amejitahidi. Aliyeenda kanisani akasimama, Bwana, bwana wangu huko anatetemeka kwamba atafanywa nini? Mteja mmoja hasara. Bwana, naomba unisamee, nimepambana kwa nguvu zangu zote kama ulivyonielekeza, lakini ni huyu mmoja tu nimempata kule kanisani. Mungu nisamee, nitaendelea kupambana. Ndio Mungu shetani. Shetani akasimama kwenye kiti chake cha enzi. Wale wenye watu wengi wakaanza kushangilia, maana wanaenda kusifiwa, si wameleta watu wengi. Akamwita yule mwenye mtu mmoja, yule mtu akaogopa, akapiga magoti na kujikojolea, akajikojolea, maana kule hamnaga huruma, nasikia hiyo ndo ninaishi. Akamkumbatia, ambia wewe umefanya kazi nzuri sana kuliko hawa, hawa hawajaleta mtu hata mmoja hawa. Akamwambia kule ba wale ni wakwetu siku zote, tulikuwa hatuna haja nao, maana wale ni wakwetu, lakini hawa wanaosali hawa ndio ambao sio wakwetu. Hawa tayari ni wanachama wetu siku nyingi. Yaani nyinyi mmeleta wanachama wetu nyumbani kwao. Hawa ni walevi, ni wazinzi, ni wachawi, ni washirikina, siku zote ni wakwetu. Mimi nataka hawa, huyu mtu amefanya kazi kubwa kufanikiwa kumleta huyu mmoja ambaye anamcha Mungu, huyu ndiye amefanya kazi kubwa akapewa tuzo. Yaani sikilize, wewe ni Mkristo. Hebu Wakristo mikono juu, Wakristo mikono juu, wacha Mungu mikono juu, mpungie Mungu, mpungie Mungu wako, msifu Yesu Kristo. Wewe ndio unayetafutwa, wewe ndio shetani anakutaka. Hana haja na yule ambaye ameshakufa kiroho. Yule aliyekufa kiroho ni wa kwake, hana maana na yeye. Kwa hiyo vita vitakuja. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mcha Mungu, umeshatangaza msimamo, umeshaamua kupambana. Vita vitakuja, usiogope vita. Wewe ukiona vita, tambua haraka sana kwamba hapa nimeletewa ngazi ya kutoka kwenye utukufu huu kwenda utukufu mwingine. Mungu anataka sasa kutoka kwenye mama wa kawaida niwe mama wa heshima, kutoka kwenye baba wa kawaida niwe baba wa heshima. Aliniondoa kwenye kazi hii, ndiyo Mungu ameruhusu niondoke. Yaani kama hamna mahali umeharibu na Mungu, sikia, kwenye vita, kama hamna mahali umeharibu na Mungu alafu ukaona kabisa umesali, umeomba na novena umesali, lakini haijafanikiwa, tambua kwamba Mungu ameruhusu, anataka kukutoa hapo, kuna mahali anataka kukupeleka kwa heshima zaidi. Yaani mateso ya Mkristo ni sawa na kumpiga chura teke, umemwongezea mwendo afike haraka anakokwenda. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo usiogope. Ndiyo Mungu anaweza akaruhusu yakaja hivi vita vikawepo, anaweza akaruhusu kaona kama vile umeshindwa, maana si umefukuzwa kazi. Lakini kufukuzwa kazi sio mwisho wa vita. Usife moyo. Wako waliofukuzwa kazi leo ni watu waheshimiwa duniani. Nenda kawaulize, waheshimiwa kabisa ni wengi. Wako waliofeli biashara fulani, lakini pia wakati mwingine Mungu anaruhusu, maana akikuacha ukafanikiwa hapo ulipo, wakati mwingine hautayatenda mapenzi yake. Hebu nikuulize swali la kizushi, hivi Mungu angeniacha kule machimboni nikapata hela nyingi, billions of money, kapata, una hakika ningemtumikia Mungu? Tujiulize tu maswali. Tumsifu Yesu Kristo. Ningepata hela nyingi kule machimboni, nyingi kabisa, nyingi, nikajenga magorofa, leo nikawa na mimi Arusha ni mtu ninayefahamika. Nina hakika ningemtumikia, mimi mwenyewe sina hakika kwamba ningemtumikia nani? Nina hakika ningeshakufa. Najijua, tumsifu Yesu Kristo. Najijua ningeshakufa. Sifu Yesu Kristo. Lakini aliponinyima nisifanikiwe machimboni, si niliumia? Niliumia sana. Sababu nilikuwa nafanya kwa matumaini makubwa. Nilikwambia siku nyingine malengo yangu kwa miaka ile ya 90 na Nilikuwa natafuta milioni 999. Mimi sijui hilo neno lilitokaga wapi. Nikawa nalisema bila milioni 999 siachi kuchimba mawe. Unajua milioni 999 miaka ya 96, 97 na 8 2000. Nafikiri ni shilingi ngapi? Milioni 999. Nina marafiki zangu nilikuwa nachimba nao. Leo ni watu ambao hawajitambui, hawajielewi. Kuna waliofanikiwa, ndio Mungu aliruhusu kwa sababu ana malengo na wao mengine. Mungu alikuwa na malengo na mimi mengine. Aliniumba ili nitimize kusudi lake. Alijua nikibaki kwenye machimbo hata nipata nimtumikie. Ngoja nimpee huyu aende akanitumikie. Na akanipata. Na leo namtumikia Mungu na nitamtumikia. Mungu nisaidie, nitakutumikia kwa sababu ulikonitoa ni mbali sana, na kama usingenitoa ningekuwa nimekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anaruhusu vita hata ikutoe mahali ulipo ili akupeleke anapotaka yeye, maana wewe ni mali ya Mungu. Mungu sio mali yako, ila wewe ni mali ya nani? Ya Mungu. Na Mungu amekuumba, ana mpango na wewe, ana makusudi na wewe. Kwa hiyo hata jaribu likija, hata ukaona limekushinda kwa wakati ule, sio mwisho wa vita. Jipange, anza vita tena. Angalia ni wapi nilipokosea nikashindwa kwenye vita ya kwanza, ili usikosee kwenye vita ya pili. Vita ya kwanza ni shule ya kukusaidia kushinda vita ya pili. Nani ananielewa? Hebu kama unanielewa mshangilie Mungu. Kwa Mungu anaweza
Andika aya ya 10 mpaka ya 17, lakini mwalimu atanisomea mstari michache nitakayoona inafaa. Mwinjili Luka 13 aya ya 10 mpaka 17. Na naomba ile andiko ulichukue kama sauti ya Mungu. Ni Mungu anakusemesha sasa. Kwa hiyo liingize ile andiko kwenye maisha yako. Angalia ni wapi penye changamoto. Umepata mwalimu?
Mwinjili Luka sura ya 19.
Ndio, anzia aya ya 10, nisomee aya ya 10 kuendelea.
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali.
Uko kwenye mstari gani?
Aya 12.
Hebu nenda aya 13.
Aya ya 13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara.
Unasoma Luka ngapi?
Luka sura ya 19.
Oh, 13 nilisema, pole. Nilisema 13.
Luka sura ya 13 kuanzia aya 10.
Ndio. Ndio.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke
Alikuwa akifundisha. Na tazama, palikuwa na mwanamke
aliyekuwa na pepo wa udhaifu
aliyekuwa na pepo wa udhaifu
muda wa miaka 18,
kwa miaka 10 na mingapi? 18. Alikuwa na pepo, zingatia, alikuwa na pepo la udhaifu. Yaani alikuwa mdhaifu, ni mgonjwa kwa miaka 10 na ngapi? Lakini kilichofanya udhaifu ule ni nini? Ni pepo. Tuko sawa sawa? Sio kwamba alikuwa tu mgonjwa tu basi. Alikuwa na pepo la udhaifu kwa miaka mingapi? 18. Yesu akafanyaje?
naye amepindana,
Amepindana, hawezi tena kutembea,
hawezi kujinyoosha kabisa.
hawezi tena kunyooka kama kawaida.
Yesu alipomwona alimwita,
Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Nachotaka uone hapa ni nini? Huyu mwanamke alikuwa na vita vya kiroho. Inathibitika ni vita vya kiroho kwa sababu kilichomfanya ainame, apinde, augue kwa miaka 18 ni pepo. Yawezekana hata wewe shida ulionayo kuna pepo amesimamia hiyo shida. Yawezekana kwamba usifikie kwenye malengo yako, kwamba usiwe mzima, uwe wa kuugua miaka yote, kwamba hiyo biashara yako unapambana usiku na mchana iinuke, lakini haiinuki. Kwa nini? Kwa sababu kuna pepo ambaye anasimamia usije ukapata faida, maana ukipata faida ufalme wa Mungu utajengeka. Yawezekana hata kazini kwako haupandi cheo, vita ni vikali, lakini kwa nini? Kuna pepo amesimama pale ambaye Ukitoka kwenye changamoto ulionayo, shetani anajua huyu mtu nikimwachia, nikampa nafasi, huyu sitampata tena, na zaidi sana ataninyang'anya watu wangu. Wale ndugu zake watamwamini Yesu, wale jamaa yake itamwamini Yesu, wale wafanyakazi wenzake watamwamini Yesu, wale wafanyabiashara wenzake watamwamini Yesu. Kwa hiyo huyu mtu ngoja nimshikilie. Amewekwa pepo wa kushikilia. Sasa tambua kitu kimoja, au tamani kitu kimoja. Tamani Yesu akufungue uende ukaujenge ufalme wake. Usitamani tu ufunguliwe basi. Mwambie Yesu, leo ukiniponya nitajenga ufalme wako popote nitakakokuwa. Kazini nitajenga ufalme wako, nyumbani nitajenga ufalme wako, kwa marafiki nitajenga ufalme wako. Yesu, leo nimekutana na wewe, nina pepo la udhaifu, naomba ondoa hili pepo la udhaifu. Nikitoka hapa naenda kukutumikia. Unanielewa? Halafu mwambie shetani, hujawahi kushindwa, hujawahi kushinda, hujawahi kushinda. Yesu alikushinda Kalvarini. Hata pamoja na kwamba alikuacha ukampiga, ukamtesa, ukamtundika msalabani, akafa, ukamfukia kaburini, ukaweka na jiwe kubwa kaburini, lakini saa ya ufufuko ilipofika haikujalisha kuna jiwe kaburini. Ngoja nikuambie baba yangu unayenisikiliza, mama yangu unayenisikiliza, dada na kaka, wadogo zangu, sikia nikuambie, hata kama kuna pepo kubwa la udhaifu limeshikilia mateso yako, sikia, Yesu anaposhuka hapa, haijalishi hilo pepo lina nguvu kiasi gani, Yesu amemshinda shetani, ameshinda mauti, ameshinda kaburi. Sikia, hilo jiwe litang'olewa, litatupwa mbali, na wewe leo utatoka kaburini. Kama unaniamini, pigia Yesu makofi, alafu simama. Kama unaamini, simama kwa imani. Amini. Nachotaka kwako ni imani. Haijalishi maisha yako yakoje, haijalishi juzi ulianguka, jana umeanguka, vita vya juzi ulipigwa, vya jana umepigwa, haijalishi hata sasa hivi uko chini unagaragara, hiyo haijalishi. Inajalisha tu kwamba unajua Yesu yupo na Yesu ni mshindi, basi inatosha. Ukishaamini kwamba Yesu yupo, Yesu ni mshindi, hata kama niko chini nitashinda tena. Sema nitashinda tena, sema nitashinda tena, sema ninapigana tena na ninashinda, na ushindi wangu uko mikononi mwangu leo. Sema leo, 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 shetani, shetani hauniwezi, hauniwezi. Vita hivi ni vya Bwana, ni vya Bwana, ni vya Bwana, ni vya Bwana. Leo ninakuangusha, leo ninakuangusha, leo ninakuangusha. Na pepo wa udhaifu aliyeshikilia maisha yangu, anayeshikilia shida zangu, leo hii, kuanzia sasa, kuanzia sasa anaanza kuungua, anaanza kuungua, anaanza kuungua. Nyosha mikono yako juu. Praise team, please. Tupe wimbo mmoja mzuri. Imba kama sala. Ni saa ya hatari. Falme za giza zimeshaanza kusikia, moto umeshaanza kuwaka. Zama rohoni sasa, zama rohoni, zama kabisa rohoni. Amini, pepo la udhaifu linaondoka, linaondoka.
Ni neno gani ulilo nalo? Unadhani hilo ni kubwa sana kwa Mungu, kwamba Mungu haliwezi? Yeye amesema katika neno lake, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu asiloliweza? Hakuna neno asiloliweza Mungu.
Jesus.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ni kweli. Ni kweli. Yote
Hilo unaloliona ni likubwa kwa Mungu leo ni upepo tu wa kupuliza na linaondoka.
inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Amini hivyo.
Ndio.
Hebu ona ukuu wa Mungu kuliko jaribu ulilonalo. Haujafikia wewe kwenye majaribu ya watu.
Jesus.
Yawezekana ningekupa majaribu yangu ungeona lako ni ndogo, lakini Bwana alinivusha.
Jesus. Ndio.
Yawezekana leo ungepewa maisha ya Ayubu, ungesema Bwana, mimi sina shida, ya kwako ni ndogo sana, ni ndogo kabisa. Hebu amini, mbingu zinafunguka kwa ajili yako muda huu. Amini hivyo, amini kabisa kwamba mbingu zinaachia, utukufu wa Mungu unashuka kwa ajili yako. Mimi nachotaka uamini, nataka uamini, nataka uone ukuu wa Mungu, nataka uone nguvu za Mungu, nataka uone msaada wa Bwana, nataka uone. Angalia msalaba wa Bwana pale msalabani amefungwa.
Ndio.
Kwa nini amefungwa? Amefungwa ili wewe ufunguliwe, amefungwa ili wewe ufunguliwe, ametobolewa misumari ili wewe usiguswe. Yesu yuko uchi ili wewe uvae nguo na uvikwe utukufu wa Mungu. Ndicho Yesu anachokifanya. Madeni yako Yesu ameshayalipa. Yesu, hebu mwanza kumwambia shetani, huna sababu ya kunipiga, maana mimi nimeshalipiwa madeni. Mashtaka yote ulionayo kwa Mungu kwa ajili yangu Yesu ameshayalipa. Anza kujiaminisha hivyo kwamba Yesu amesema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anza kuona anasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu na magumu usiyoyaweza. Anza kumuita Yesu kwa kinywa chako, sema Yesu, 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 ita kwa imani, Yesu, Yesu, wewe umesema nikuite, utaitika, utanionyesha mambo makuu na magumu nisiyoyaweza, nisiyoyaweza kwenye maisha yangu.
Ndio. Yesu. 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 Wewe umesema nikuite na utaitika. Utanionyesha na magumu nisiyoyaweza, nisiyoyaweza kwenye maisha yangu.
Kuna jambo limenishinda ambalo siliwezi.
Kuna jambo.
Yesu nisaidie, Yesu njoo uniokoe, njoo, maana ili pepo la udhaifu, ili pepo la udhaifu linanizidi nguvu, lakini leo nimekutana na wewe na ninakuita, najua litabaki.
Yesu nisaidie. Yesu uniokoe. Njoo. Ili pepo la udhaifu linanizidi nguvu, lakini leo nimekutana na wewe na ninakuita, najua Bwana
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unisamehe kutokuamini kwangu, naomba unisamehe kwa kutokujua mapenzi yako, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Sasa unipokee mimi niwe mwanao, niwe mwanao, niwe mwanao. Kuanzia sasa ninakuamini, ninakupa na maisha yangu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Endelea kusema Yesu nisaidie kwa imani.
Ndio, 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 ndio.
Paza sauti yako. Baba yangu omba, mama yangu omba, kaka omba, dada omba, mwite Yesu.
Usinyamaze, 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 usinyamaze.
Ni saa ya kuita kwa imani, ni saa ya kuita kwa imani. Ita kwa imani, ita kwa imani.
Yesu yuko hapa, yuko hapa. Mwite tu, mwite tu, mwite tu.
Pepo la udhaifu linaondoka, pepo la udhaifu linakuachia, pepo la udhaifu limekushikilia kwa miaka yote hiyo, limekushikilia kwa siku zote hizo, linakuachia, linakuachia, linakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wacha liende, wacha liende, likuachie, likuachie, likuachie. Ndio, wacha likuachie, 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 likuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Liondoke, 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 liondoke,
Ninaamuru pepo la udhaifu, pepo la udhaifu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu, kila roho ya udhaifu ikuachie, ikuachie, inakuachia. Wacha litoke, wacha litoke. Mungu yuko hapa, Mungu yuko nasi, Mungu yuko hapa, uweza wake, mamlaka yake iko hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka kwa ajili yako, kwa ajili yako. Mungu amefungua malango yote. Kuna uweza, kuna mamlaka, yuko hapa, inakuokoa, inakuponya, inakufungua na hiyo roho dhaifu iliyokukamata kwa muda mrefu. Uendelea kuomba, omba, omba, usinyamaze wala usishangae, maana Yesu ameshuka hapa, ameshuka hapa, ameshuka na uweza na nguvu na mamlaka, na hiyo mamlaka inakusaidia, inakufungua. Wacha ikufungue, wacha ifungue maisha yako iliyofungwa kwa mapepo ya udhaifu. Imefunga uchumi, imefunga ndoa, imefunga afya. Mungu angalia, Mungu tuangalie, tuangalie, tuangalie. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wengi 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 wanafunguliwa na mapepo ya udhaifu. Mapepo ya udhaifu yanaondoka, yanaondoka, wacha yaende kwa jina la Yesu. Moto upite, moto upite mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani, kule kazini, kule kazini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hivi ni vita vya Bwana.
Ndio.
Hivi ni vita vya Bwana. Wala usiogope.
Ndio.
Bwana yuko kazini, anakupigania.
Yesu. Jesus.
Anakupigania wewe ambaye umekuwa kwenye vita kwa muda mrefu.
Jesus. Jesus, katika jina la Yesu.
Yes. Haijalishi ni miaka mingapi. Yuko mwanamke aliyekuwa na vita miaka 18, lakini alipokutana na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, vita iliisha.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Ndio.
Sikia nikwambie, vita yako inaisha kwa sababu umekutana
Kwa jina la Yesu.